Hey, karibu tena rafiki, ni mimi tena hapa. Leo nimekuja na kitu kingine tena na suluhisho jingine. Kama nilivyokuambia mimi na suluhu za mambo mengi mengi. Kwa leo nimekuja tena na suluhisho la nywele, jinsi gani ya kukuza nywele, kuondoa mba. Kama nywele zako zinakuwa zinakatika, kuzistopisha kukatika na kujaza, pamoja na kung'arisha nywele yako. Jamani, hizi ni vitu ambavyo mimi mwenyewe natumia na watu ambao wananizunguka. Vile vile hizi treatment hazifanyi kazi pasipokuwa na kitu ambacho kitakusaidia kama shampoo. Iwe na shampoo ambayo ni nzuri inayoendana na nywele yako, uwe na conditioner nzuri, na vile vile uwe na nini, na mafuta ya nywele mazuri. Sasa basi, leo nitakupa simple na vitu hivi vyote vikivihitaji utavipata kwangu. Kama shampoo, mafuta ya nywele pamoja na nini na conditioner. Sasa basi, leo kabla tujaenda kwenye vitu ambavyo tunatakiwa leo kuandaa, ni simple ingredients ambazo zitakusaidia. Don't forget to subscribe. Haya, kitu cha kwanza tutakachokuwa nacho, tutakuwa na kitunguu. Mimi na prefer kitunguu chekundu. Kwa sababu gani? Napendelea kitunguu chekundu. Kitunguu chekundu kwa sababu ni tofauti na kile kitunguu cha kawaida. Kitunguu chekundu kina wingi wa sulfur na kimechanganywa na, yani ni kina mchanganyiko mwingi sana wa vitu ambavyo ni imara na ni powerful kwa kuzuia nywele kukatika. Yani ina madini, ina vitamini muhimu sana kwa kuzuia nywele kukatika. Pia ina antiseptic na antibacterial properties ambayo husaidia nywele isikatike, husaidia mba, usiwe na mba kwenye nywele, na vile vile kwa wale ambao wana nywele zao huwa ni nyepesi sana. Kwa hiyo inasaidia kufanya nywele yako inakuwa nzito, inamaanisha kujaza nywele. Kwa hiyo hii ndio kazi ya kitunguu. Kwa hiyo hapa tunachokifanya kwenye hichi kitunguu, tunachofanya kwenye kitunguu hapa, kitunguu tutakikatakata. Nitakiandaa hapa kitunguu changu, nitakimenya. Nimechukua kitunguu cha wastani, kitunguu cha wastani tu hichi hapa. Nitakachofanya hapa ili na nitakikwaruza kitunguu changu ndio hichi hapa, nitakiweka kwenye chombo, nitaweka kwenye chombo, nitaweka pembeni hapa. Kitu kinachofuata tutakuwa na garlic ambacho ni kitunguu saumu. Kitunguu saumu kwa sababu vya kwangu ni vikubwa, nitachukua punje 5 kwa sababu ni vikubwa. Hivi vya kwangu ni vikubwa, kwa hiyo nitachukua punje 5. Kwa nini tunatumia kitunguu saumu kwenye nani? Kwa nini tunatumia kitunguu saumu? Kitunguu kinawasha macho. Kwa nini tunatumia kitunguu saumu kwenye nywele, kwenye mchanganyiko wetu? Kitunguu saumu ama garlic kwa Kiingereza. Naongea kwamba kwa Kiswahili ni kitunguu saumu, kwa Kiingereza ni garlic. Unaona? Hichi hapa ni kitunguu cha kawaida, kwa Kiingereza ni onion. Kwa sababu mtauliza kwa Kiingereza ni nini, unaona? Haya, kwa nini tunatumia kitunguu saumu? Kitunguu saumu inasaidia kufanya nywele yako kuwa imara na yenye afya. Vile vile inang'arisha nywele yako. Inang'arisha nywele yako. Vile vile inafanya nywele yako inarefuka na kuwa na kujaa kwenye kichwa. Vile vile Inakujaza nywele yako. Ushaona mtu yule anakuwa na nywele juu inakuwa na ncha, yani nywele nyepesi afu juu inakuwa na ncha. Kwa hiyo hii hapa kitunguu saumu kinaenda kuzuia nywele yako kuwa na, yani nywele yako kupishana. Kwa hiyo nywele yako itakuwa ni nzito kuanzia chini mpaka mwisho, unaona, kwa kutumia hii kitunguu saumu. Aha, vile vile kitunguu saumu inaondoa nani? Inaondoa mba. Inaondoa mba. Ikichanganywa na mchanganyiko huu, mba itaenda kuondolewa kwa sababu inaendelea, ina vitu ambavyo viko humu pia, ila humu viko zaidi. Kwa hiyo tukichanganya sehemu moja inaenda inafanya kazi vizuri kabisa. Vile vile tukumbuke kwamba mchanganyiko wetu wote huu unaenda vizuri kabisa, unafungua vitundu vya kwenye kichwa, yani follicle, na kusafisha. Kwa hiyo kichwa chako kitaacho kinapumua, mafuta yote yanayogandaganda itakusaidia kuondoa wote, uchafu wote itasaidia kuondoa, na vile vile hautawashwa. Kwa mtu ambaye anawashwa nywele yake ni ngumu, inalainisha nywele, inafanya nywele yako inakuwa soft. Kwa hiyo hapa namenya kama umeniona. Ukishamaliza kumenya, aha, ukimaliza kumenya hapa unakisaga kama nilivyokisaga hapa. Unaona nimetumia blender grater na kisaga kama nilivyosaga kitunguu saumu. Haya, kama unavyoona hapa, na hii pia utachanganya kwenye nani, utachanganya kwenye nini? Utachanganya kwenye huu mchanganyiko wetu hapa baada ya kuwa umeshasaga. Haya, kitu kingine ambacho tutakuwa nacho hapa, tutakuwa na tangawizi ambayo kwa Kiingereza ni ginger. Kwa nini tunachanganya tangawizi kwenye mchanganyiko wetu wa huu? Sababu zake ni kwamba tangawizi inafanya nywele yako yani inaenda kustimulate kila tundu la kichwa, inayootesha nywele yako kuwa imara na kuwa na nywele yako kuota vizuri. Vile vile inafanya mzunguko wa damu kwenye kichwa chako iwe, yani damu kwenye kichwa, yani kwenye ngozi ya kichwa iende vizuri na izunguke vizuri, kwa sababu damu inavyozunguka vizuri inasababisha nywele kuota, uchafu kuondoka, ule mgando mgando wa mafuta, vumbi yote kuondoka. Kwa hiyo inasababisha nywele yako kuwa nzuri. Kumbuka ina vitamini nyingi na madini ambayo pia ina fatty acid ambayo inaenda kufanya nywele yako kuwa laini, yani haitakuwa imekakamaa, inakuwa laini na inang'aa. Vile vile itajaza nywele yako, inakuza na inazuia kukatika. Kwa hiyo na tangawizi tunafanya zoezi lile lile, unaikuna na yenyewe pia ukimaliza na yenyewe utachanganya humo. Huu ndio mchanganyiko wetu. Huu ndio mchanganyiko wetu. Haya, nina mafuta hapa. Nina mafuta haya hapa. Mafuta haya ni mchanganyiko wa Algana na black castor oil. Nadhani wote tunajua kazi ya black castor oil ni black castor oil ni oil ambayo tunajua wote na faida zake tunazijua kwenye nywele. Ni Inafaa kwa nywele zote zenye dawa na ambazo hazina dawa. Vile vile black castor oil tunajua kabisa kwamba inafanya kazi vyema kwenye ngozi yetu ya nywele, inaipa ngozi afya, inaipa nywele yako kung'aa, na vile vile black castor oil ina nguvu kuliko castor oil ya kawaida. Sasa hii hapa imechanganywa na Algana oil. Algana oil pia inafanya kazi vizuri kabisa katika ngozi yako ya nywele, inakuza nywele. Algana ina protect nywele yako kuwa na mba, vile vile hasa wenye matatizo ya kuwa na wana mba zisizotibika, nywele kuwa kavu sana, nywele kukatika, na vile vile matatizo yote ya kwenye ngozi, vibarango, sijui utango tango kwenye ngozi ya kichwa, sijui sometimes kichwa kuuma, ngozi ya kichwa kuuma. Sidhani kama umeshawahi ku experience hicho kitu, Ngozi tu inauma kwenye kichwa, yaani kuna sehemu unabonyeza ngozi inauma. Sasa mchanganyiko huu hapa itaenda inazuia matatizo yote hayo ya kichwa. Vile vile faida nyingine ambayo itaungana pamoja na hizi hapa, itakufanya nywele yako kuwa nzito, ndefu na vile vile kung'aa na kuwa laini. Sasa hapa takachofanya sasa hapa nimetumia kichupa kizima ambacho kina mils 150. Ukiyataka haya mafuta unaweza ukaweka oda nikakutumia. Haya ni mafuta, ni mchanganyiko wa black castor oil na Algana oil kwa nywele yenye afya. Sasa nitaandaa kisufuria changu kama hichi hapa. Na prefer kisufuria kwa sababu sufuria linawahi kupata moto. Nitaandaa sufuria kama hili hapa. Nikishaandaa sufuria kama hili hapa, nitachukua mafuta yangu nitayaweka yote, kwa sababu hili zoezi utahifadhi. Kwa hiyo kichupa cha mils 150 au kama unayo makubwa yake utapima kwenye kikombe chenye mils 150. Utaweka kwenye sufuria hivi, kisha sijakuita, kisha utaweka maji jikoni kama hivi, yamechemka. Unachofanya, unachukua yale mafuta yetu, una double boiler, unachemsha. Usiweke mafuta jikoni direct, ila kwa sababu utayapotezea virutubisho vilivyomo. Kwa hiyo utakachofanya ni utaweka maji ya kutosha, utaweka sufuria, utachukua kisufuria kingine kidogo utaweka juu yake. Unaona, naomba niongeze maji kwa sababu unaona kama vile yamekuwa machache, hayafikii sufuria. Kwa hiyo utaweka jikoni hivi. Unaona. Haya, utaacha yachemke kama kwa dakika 5 ili yapate moto. Kwa sababu huwa ni mazito, utaona yameyeyuka kabisa, yamekuwa mepesi. Huwa ni mazito, huwa yanakuwa na uzito fulani. Kwa hiyo hapo utaona yamekuwa mepesi. Kwa hiyo unachofanya, unachukua ule mchanganyiko wetu unauweka humo. Unaweka kama ulivyo. Unaweka kama ulivyo. Jamani, usiniambie oh, mimi na mafuta ya nazi, sina mafuta ya castor oil. Jamani, ni vyema ufate kitu kilichofundishwa, kwa sababu kabla sijafundisha nimefanya research nikaona hii ndio itakuwa njia rahisi. Usifanye tu unavyojitakia mwenyewe, kwa sababu kiukweli, to be honest, wadada tuko wavivu mno. Yaani hata kama ukitafuniwa utataka pia umezewe, kiingie tu tumboni ushibe. Inakuwa sio vizuri. Jishughulishe. Una shida ya kitu fulani, hangaika, hangaikia. Hapa tafuta black castor oil, ziko sehemu nyingi, maduka ya madawa, sijui sehemu gani. Unajua kila sehemu na sehemu zinapouzwa.
Online zinauzwa, unaona. Kwa hiyo tafuta black castor oil, tafuta Algana oil. Kama hautaona black castor oil ambayo iko peke yake, iko imechanganywa, unaweza ukachukua kwenye, yani unaweza ukachukua different ways, ukachukua Algana peke yake na ukachukua black castor oil peke yake ukazimixi pamoja. Kama utapata mafuta kama hayo hapo yaliyochanganywa kabisa kabisa, tumia. Kama utakosa nione, utaweka oda, nitakutumia. Jamani, unataka kitu, wanakwambia no pain no gain. Huwezi kupata kitu kwa urahisi, yani huwezi kupata unacho achieve bila kuhangaika. Kwa hiyo please hangaika, vitu ni simple. Nywele yako, kama mimi mwenyewe nilikuwa sina nywele, nywele yangu inakuwa kila siku na nyewe wenyewe mnaiona. Kwa hiyo hizi ndio njia za kutumia rahisi, unatengeneza mwenyewe, unajipendezesha, si ndio? Haya, hapa mafuta nimeyaweka muda mrefu kidogo. Tunasubiri kidogo. Unaweza ukafunika au ukaacha hivyo, ili kwa sababu gani tuna double boiler, ili virutubisho vilivyoko kwenye mchanganyiko wa hizi kitunguu swaumu, kitunguu cha kawaida pamoja na tangawizi, vitamini na madini ambayo nimekutajia yote yachanganyike kwenye mafuta, yakachanganyike yawe kitu kimoja, ili yatupe matokeo tunayoyataka. Sawa. Kwa hiyo utaacha hivi, tunaona maji yanachemka, jiko liko freshi. Utaacha hata dakika 5 au dakika 15 ili yachanganyike vizuri. Haya, baada ya dakika 15 mafuta yetu ndo haya hapa. Utakachofanya, utachukua, utayachuja, ni ya moto Utayachuja vizuri, utayachuja vizuri kabisa, utayachuja vizuri. Unaona tayari kila kitu kimeshajichanganya mwenyewe kabisa, unaona hata vyote vimeshalegea humu. Kwa hiyo tayari mchanganyiko wetu hapa, mchanganyiko wetu wa nguvu kabisa kwa ajili ya nywele. Nywele yako itakuwa nzuri, itakuwa yenye afya na vile vile utapata faida nyingi sana kwa kupitia huu. Haya, mafuta yetu ndio haya hapa, nadhani umeona. Sasa kwa sababu ni ya moto, yaache yatulie kidogo. Inamaanisha yaache kidogo yatulie, yawe ya uvuguvugu. Yawe ya uvuguvugu ili yasikuunguze. Alafu ndo tunaanza kupaka sasa. Nitakuonyesha jinsi ya kupaka, si ndio? Haya, unapasua mistari, unapaka, unapasua mistari, unapaka. Haya, hata kwa watoto wadogo, kama mtoto wako anasuka, unaweza ukamfanyia steaming hii hapa pia. Na mimi wa kwangu huwaga namfanyia, sio nawafanyia, na naye mmoja nawafanyia, namfanyia. Kwa hiyo unakuwa unapasua mistari, pasua mistari hivi, unapaka chini, unapaka chini, kisha utakuja kupaka na juu. I'll be back. Unaona jinsi unavyopaka? Kwa sababu unavyokuwa unapaka kwenye nani, kwenye ngozi, unaenda nayo juu. Unaona? Unapasua, unapasua, Unavyopaka sasa, unaenda nayo juu hivi ili ipake kuanzia chini mpaka juu. Unapaka kuanzia chini, unaona, mpaka unakuja nayo juu ili kuipa nywele moja kwa moja nini, yani ipate kuenea pote moja kwa moja nywele yako. Haya, ukimaliza, unaona nimemaliza. Ukimaliza hapo, una massage hivi kwa kama dakika 5 hivi. Ukimaliza kama dakika 5 kabisa. Baada ya hapo unaweza ukachana, unaona ni laini, unachana kabisa, ni laini vizuri kabisa, kama unaona zimeshashika zote. Unaona ni laini kabisa, unaona. Unachana vizuri. Ukimaliza unazikusanya, unakusanya vizuri. Alafu unachukua kama utakuwa na hii, mimi napenda hii kwa sababu nataka ipate joto kamili. Kwa hiyo nitakachofanya nitafunga kwanza na hii hapa. Haya, haya. Na kwa ambao wana watoto, haya nimemaliza hata mtoto kumwekea nani, kumwekea steaming yetu. Kama mimi namuosha hivi. Natumia shampoo. Yes baby, natumia shampoo. Namuosha na shampoo yetu ile ya Kesi shampoo. Tamkausha. Kesho namwandaa hapa kwenda kesho shule. Kwa hiyo unaona kama shampoo yetu ndio hii hapa. Yani shampoo ya Kesi shampoo ina ondoa, inafanya nywele inakuwa laini. Kwa wewe ambaye huna tapatapa, haujui nini utumie, hujui shampoo gani utumie. Haya, shampoo ipo, mafuta ya nywele yapo. Kwa nafanya hivi kwa sababu kuna watu waliuliza Dakesi, kuna Dakesi na ambao kuna watoto tunaweza tukatumia. Yes, kwa sababu vitu vyangu ni vya asili. Kwa sababu vitu vyangu ni vya asili. Kwa hiyo unaweza ukafanya nini? Hata mtoto anatumia. Kwa hiyo mtoto wangu mimi hapa anatumia mpaka anatumia na mafuta ya nywele, anatumia na nani? Anatumia na shampoo na hair treatment kama hiyo nimeitengeneza na yeye pia nimemnani. Unaona shampoo iko na povu nyingi sana. Haya jamani. Haya, mafuta ya nywele ndio haya hapa. Mafuta ya nywele ya hair Kesi, Kesi ndio hair. Mimi mwenyewe huwa najiachia nyumbani ya kutumia mimi pamoja na familia yangu. Kwa hiyo hapa unapasua, maana nimechelewa, nimeshamkausha nywele. Ndio huyu hapa, nimeshamkausha nywele yake na mpaka mafuta. Sasa utakuwa unapasua kidogo kidogo, unapasua mistari kidogo, kwa sababu kuna wengi wanakwambia sijui jinsi ya kupaka mafuta. Unampasua, unamaliza, unapaka chini ya ngozi. Unajua ngozi ndio kila kitu. Unakuwa unapasua hivyo, unapaka chini ya ngozi, unaona?
Chini ya ngozi mpaka unamaliza. Nywele ya mtoto hata kama iwe na dawa iwe haina dawa, nywele yake itakuwa nzuri, itakuwa ndefu kama hivi. Unaona, huyu alianza juzi kati tu, nywele yake inakuwa ni nzito na inakuwa na afya. Kwa hiyo ni kwa mtoto pia. Kwa hiyo mafuta ni mazuri kwa mtu yoyote ya. Kwa hiyo ukitaka utapata. Haya, niwatakie jioni njema. Ukitaka bidhaa yoyote, kwa maswali ya nini ya somo hili, please comment pale chini. Nitakuwa muda wote online kukujibu, ila please before you comment hakikisha umesikiza video nzima, umeangalia process yote ndio kuonesha hapa. Kwa bidhaa please WhatsApp me, namba nitakuwa nimekuachia hapo kwa ajili ya bidhaa tu. WhatsApp sijibu maswali yanayohusu somo, najibu maswali ya bidhaa. Unataka bidhaa, unataka utumiwe, wasiliana na mimi, sawa eh? Asanteni, nawapenda sana.